Siku za hivi karibuni kumekuwa na baadhi ya maeneo kumekuwa na upungufu wa mafuta ya petroli. Sasa pengine watu wanaweza kujiuliza kwa nini sauti zinazosikika inaonekana kama hakuna mafuta kabisa, kwa kuwa kimsingi petroli inatumika na magari mengi sana. Sasa hiyo ndio hali halisi kwamba mafuta ya dizeli yapo, lakini maeneo mengi kumekuwa hakuna mafuta ya petroli, na hicho kimesababishwa na kwamba matumizi ya petroli hapa nchini kulikuwa na wastani wa matumizi kwa siku lita milioni 3,650,000, na hiyo iliendelea yani kuanzia mwaka 2019 mpaka Januari 2020 matumizi ya petroli kwa siku yalikuwa ni lita milioni 3,650,000. Hayo ni mafuta ambayo yanatumika ndani. Lakini ukiangalia huu wastani kadiri muda tulivyokuwa tunakwenda, tulivyofika Juni 2020 matumizi ya mafuta ya petroli nchini yalifikia lita milioni 3,683,000 kwa siku. Kwa hiyo naweza kukuta imetoka kutoka lita milioni 3,650,000 kwa siku ikapanda mwezi Julai, mwezi Juni huko ikawa lita milioni 3,683,000. Lakini tulivyoenda Julai matumizi ya mafuta ya petroli yameongezeka zaidi na kufika lita milioni 4,425,000. Sasa hili ongezeko limefikia ni kwa siku, na ukiangalia kwamba hapa katikati tulikuwa na mazingira maisha ambayo tunajua tulikuwa na mdudu anaitwa COVID of course. Kwa hiyo watu hawakufanya, kuna vitu vingi vilikuwa vinaenda polepole. Kwa hiyo na mafuta nayo kwenye kuagiza, watu walikuwa wanaagiza kwamba labda hayatatoka, hayatatoka, hayatatoka. Lakini kama tulivyotoka kule nyuma tukasema Mungu aliibariki Tanzania, tukawa tuko salama duniani. Kwa hiyo biashara zimefunguka. Sasa unaweza kuona kwamba kutoka lita milioni 3,650,000 zimepanda mpaka lita milioni 4,425,000. Huku kupanda ni asilimia 21. Sasa hii ndiyo imesababisha sasa kuanza kutokupatikana na mafuta kwa baadhi ya maeneo. Lakini pamoja na hayo, EWURA tumekuwa tukijitahidi kuhakikisha mafuta yanapatikana kama sheria na taratibu zinavyotaka, kuwe na security of supply. Na kwa mazingira hayo kuanzia Julai 2020 tarehe 29 mpaka Agasti 31 kuna jumla ya meli sita ambazo zitaleta mafuta ya petroli. Meli sita. Meli tatu zimeshawasili nchini zikiwa na jumla ya lita milioni 89,564,000 kwa ajili ya soko la ndani, ambazo hizi matumizi ya lita milioni 89 hapa nchini yanatumika kwa siku 18. Meli tatu zingine zitaingia kati ya tarehe 17 mwezi wa 8 mpaka tarehe 31 mwezi wa 8 zikiwa na lita takribani milioni 100,075, na hizi zitakuwa na mafuta ya kutosheleza siku 22. Kwa hiyo ukijumulisha siku 18 na siku 22 tunakuwa tumeshavuka, tumeenda hata mwezi na siku 10 huko, na bado meli zingine zinakuja. Kwenye upande wa mafuta ya diesel ambako hakuna matatizo, mafuta yapo. Na meli zilizopo, mafuta ya diesel yaliyopo ni ya kutosha, na meli tatu za mafuta zenye jumla ya lita milioni 193,361 zinategemea kuwasili nchini mwezi Agosti. Haya mafuta lita milioni 193,391 yanatosheleza kwa siku 30, zaidi ya siku 30. Sasa tumejifunza kitu kwamba kutokana na kuongezeka kwa matumizi ya mafuta ya petroli, Leo tulikaa na PBPA, wakala wa ugazaji wa mafuta kwa pamoja, na kimsingi tumekubaliana kwamba kuanzia maagizo ya mafuta ya mwezi Septemba, matumizi yake kwa siku ya pande kwa petroli yafikie milioni 4,812,000 kwa siku, anavyoagiza ile projection yake iwe milioni 4,812,000, na diesel matumizi yake kwa siku iwe milioni 6,082,000. Sasa tunafanya hivi, hii production tumeifanya na tumeagiza PBPA kwa kuwa tumeona tunakokwenda matumizi yake yanakuwa makubwa. Kwa hiyo hilo ndilo tunalolifanya ili kuhakikisha kwamba mafuta yanapatikana kwa muda wote. Sasa kwa nini kumekuwa na usambazaji ambao unaonekana mahala mafuta hayapo? Kilichotokea ni kwamba mwishoni mwa Julai kuna meli ambayo nilitamka hapa itafika tarehe 27 mwezi wa 7, ilichelewa, ambayo ilikuwa na mafuta. Na hiyo ilichelewa kutokana na kwamba kulikuwa na kuna upepo unaitwa monsoon, upepo ambao huu unapuliza baharini. Sasa meli badala ya kwenda kwa spidi ile inayotakiwa ikabidi ipunguze, na kupunguza spidi huko kukasababisha meli ikachelewa kwa siku 7. Sasa ilivyochelewa kwa siku 7, ndiyo haya mnaona mashimo yanayopatikana kwamba kuna maeneo mafuta hayapo. Bahati nzuri hiyo meli ipo na imefika na inaendelea kupakua, ni zile nilizozitaja. Lakini sasa tukienda kwenye ugawanyaji wa mafuta katika kanda za EWURA, EWURA na kanda 5. Tuna kanda ya Ziwa, tuna kanda ya Kaskazini, tuna kanda ya Mashariki, tuna kanda ya Kusini juu na kanda ya Kati. Sasa kanda ya Mashariki inayojumulisha mikoa ya Dar es Salaam, Mtwara, Lindi, Pwani na Morogoro, mafuta yanapatikana bila tatizo. Ingawa mnaweza kuwa mmesikia, kwa mfano juzi tulipata taarifa Kigamboni haina mafuta, lakini tulivyochunguza Kigamboni na vituo 14 vilikuwa havina mafuta, ni vituo vitatu navyo walikuwa wanapakia. Na tujue kwamba wiki hii kulikuwa na weekend ndefu, kulikuwa na Idi siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, siku zote hizo hakukuwa na upakiaji wa mafuta kwenye maghala. Tunakuja kanda ya kaskazini inayohusisha mikoa ya Tanga, Arusha, Kilimanjaro na Manyara, kuna mafuta, hakuna matatizo. Kuna kanda ya kati inayohusisha Dar es Salaam, Dodoma, Tabora, Singida na Iringa, mafuta yanapatikana na hapa tulipokaa hakuna matatizo. Kuna kanda ya nyanda za juu ambayo inahusisha mikoa ya Ruvuma, Njombe, Mbeya, Songwe, Rukwa na Katavi. Huku kulikuwa na matatizo Mpanda. Mpanda mafuta yalikuwa yameisha, lakini leo tunavyozungumza sasa hivi kuna lita 37,000 zimeshushwa kwenye vituo na lita zaidi ya 100 ziko njiani, lita 100,000 ziko njiani kati ya Tunduma na kufika Sumbawanga. Kwa hiyo tunategemea jioni ya leo au kesho Mpanda kutakuwa matatizo hakuna. Tulipokutana tulizungumza kwamba Mbinga kuna matatizo. Inspekta wetu wako Mbinga, Mbinga kuko cleared, mafuta yapo.